Gundua watu wanalofanya katika kuomba. Watu wengi wanakuta anafunga maombi ya siku 7, anaomba. Akishamaliza kufunga siku 7, anaanza kula miezi 3, afungi tena. Kumbuka kwamba Yesu alipofunga siku 40, alipomaliza shetani alimtembelea. Kwa hiyo unapomaliza kufunga ndipo ambapo shetani anakuja. Wakati ule ambapo unafunga unakuwa na upako, unakuwa na nguvu. Kwa hiyo shetani anakuwa hana nafasi ya kukusogelea. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ukimaliza kufunga, funga tena. Ukimaliza kufunga, funga tena. Na mfungo mzuri au maombi mazuri sio kufunga kuomba kwa ajili ya tatizo, kwa ajili ya huduma. Ni kufunga kuomba kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kufunga kukaa kwa ajili katika uwepo wa Mungu, kuomba kwa ajili katika uwepo wa Mungu, alafu mengine yatajitokeza. Mungu akubariki. Shalom shalom. Apostle John Ngala.